Kipute cha Safaricom Chapa Dimba kimeingia katika fainali kanda ya Magharibi. Mashindano ya ukanda Magharibi yaliyoandaliwa Agosti 26 na 27 katika uwanja wa Bukhungu. Jumla ya timu 8 za wavulana na wasichana wasiozidi miaka 20 kutoka kaunti 4 za Magharibi zinamenyana kutafuta wawakilishi wa fainali za kitaifa. Tunaungana na mwandishi wetu Stephen Shitera kwa maelezo zaidi. Habari ya Kakamega, Shitera?
Kakamega babu, unavyoona kumewaka kweli, lakini lazima kazi pia ifanyike. Kwa hakika unavyoona nyuma yangu, kwa dakika 3 tu zilizopita, kipute hiki kaunti za magharibi kimezinduliwa rasmi na ni makala ya 4. Kumbuka kwamba Waswahili wanasema kwamba kawia ufike, baada ya michuano hii kukatizwa na tandavu ya COVID-19 mwaka 2020. Bila shaka ni furaha kwa vijana wengi ambao waliweza kukosa kuwasilisha talanta zao ili kuonekana. Katika kaunti hii au kaunti hii ya Kakamega ambayo ndio itaandaa kipute cha ukanda wa magharibi, na bila shaka timu 8 zimefuzu kufikia sasa na zitawakilisha ukanda huu wa magharibi. Katika kaunti hizi ambazo ninakueleza ni kaunti ya Vihiga ambayo itawakilishwa na warembo wa Madira Girls. Kumbuka wasichana hawa waliweza kuhusika au kucheza katika michuano ya shule za sekondari katika michuano ya kitaifa. Compel Sportif ya Bungoma itawakilisha kaunti hiyo ya Bungoma. Nitakueleza tu kwa kifupi timu ambazo zimefuzu kuwania taji hili la ukanda wa magharibi katika kipute cha Safaricom Chapa Dimba. Na katika kaunti ya Kakamega itawakilishwa na The Menace kutoka Lugari, na kutoka Mumias na Lugari Progressive kutoka Lugari, hao ni vijana. Busia itawakilishwa na John Osogo na warembo wa Charcoal Queens. Bendera ya Bungoma ikipeperushwa na Compel Sportif na Brenda Girls. Na nilivyokuambia hapo awali kwamba Vihiga itawakilishwa na Ebwali Boys na wasichana wa shule ya Madira. Bila shaka madhumuni ya michuano hii ya Safaricom Chapa Dimba ni kuweza kutafuta talanta mashinani ili kuweza kuziwasilisha katika kiwango cha kitaifa, kuweza kung'arisha tu au kuangaza nyota zao kitaifa. Wale maskauti wa soka watapata nafasi ya kuweza kusaka talanta katika maeneo yote 8 ya taifa hili la Kenya. Bila shaka uzinduzi huu wa eneo hili la magharibi imeandaa sakafu kwa michuano hiyo kung'oa nanga rasmi tarehe 26 na 27 kutafuta ni nani atawakilisha ukanda huu wa magharibi katika fainali za kitaifa ambazo zitaandaliwa hapo baadaye mwaka huu katika kituo ama uwanja au jukwaa ambalo litatangazwa. Kwa hivyo babu, sina la ziada. Nilivyokuambia tu tumeweza kufika katika uga huu wa Bukhungu masaa machache yaliyopita na tumeweza kushuhudia uzinduzi huu na tutaweza kukuandalia katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Asante sana Shitera kutoka Bukhungu Stadium huko Kakamega ambapo kuna Chapa Dimba na Safaricom. Ndio tunatamatisha taarifa za mchana wa leo. Muda wote huo mlikuwa na mie wenu Swale na kutakia mchana mwema.